Kama haya unaweza ukatishika na shuhuda za watu na watu wanaozungumza mambo makubwa, lakini kila mmoja wetu hapa ana namna ya kufanya. Unaweza ukaanza uwekezaji, fursa zimesemwa hapa na ECRF. Unaweza ukaanza kuwekeza kwenye kitu kidogo, unaweza ukaanza kwenye uwekezaji wa kufuga, sio lazima uanze na kitu kikubwa. Kati ya maajabu saba, ajabu la nane la dunia linasema ni compounding interest, kwamba uwezo wa kukuza kitu kwa muda mrefu. Kwa hiyo usiseme nitaanza kesho, tomorrow will never come. Na majuto ya watu wengi duniani sio mambo walioyafanya wakakosea. Majuto ya watu wengi duniani ni fursa. Tafiti za kifedha zinaonyesha kwamba kinachomfanikisha mtu sio kiwango cha fedha. Kinachomfanikisha mtu ni kiwango cha ufahamu kuhusiana na fedha. Ndio maana tafuta mtu yote ambaye ameshinda bahati nasibu, baada ya miaka miwili mitatu atarudi kule alikotoka kama hajaongeza kiwango chake cha elimu ya fedha. Ndio maana hata wewe, kila mmoja wetu aliyoko ndani ana kiwango chake cha fedha cha kushika kulingana na ufahamu wake. Ukipewa cha ziada utaitumia mpaka ibakie sawasawa na kiwango chako cha fedha, ndio akili yako itatulia. Ndio maana ukuta mtu akikopa zaidi ya kiwango chake atatumia vibaya mpaka aje kwenye level ya kiwango chake, ndio anaanza kupata mawazo yanayofanana na kiwango chake. Kwa hiyo lazima utengeneze na utafute elimu ya fedha. Elimu ya fedha sio kwa ajili ya wahasibu au watu wa mabenki. Elimu ya fedha ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tujifunze sisi, tuwafundishe watoto na utaingizaje pesa zako. Cha pili, ni muhimu sana kujua kwenye kila pesa unayoipata ndani yake kuna vitu viwili. Kwanza kuna mkate wa kula leo, pili kuna mbegu kwa ajili ya kesho. Ukila yote leo, maana yake umeila leo na umeila kesho yake. Don't eat your future today.